Kesho kuna content nyingi sana, muje kesho. Hata watatu wazuizi. Kesho content za kumwaga, nakaribishwa sana. Ya yangu jamani sijaosha. Hey ya watu. Chunga sasa.
Napita hivi.
Kama alivyosema Matunga, Tabata ni yetu. Mimi ni mkazi wa Tabata sasa hivi. Nilikuwa nikiishi Kariakoo, lakini sasa katika jambo la kijamii, jambo la kujitolea, jambo muhimu kama la usafi, nilikuwa balozi, nimeteuliwa na Mheshimiwa Makalla kwa kuona kwamba nina ushawishi mkubwa sana wa kuweza kuwa convince watu ili waweze kufanya usafi katika maeneo yao husika. Nimeanza na Tabata kwa sababu mimi ni balozi, na kwa sababu ni sehemu ambayo ninaishi, na kama mnavyojua usafi unaanzia nyumbani. Nilichokifanya ni kuhakikisha kwamba kila mtu ana participate kwa kupitia, bila kuona kwamba analazimishwa, bila kuona Kwamba hii ni adhabu ama vipi? Maana unajua asubuhi watu huwa wanalala, wengine wanaondoka kwenye party nini. Asubuhi ni muda ambao mtu anakuwa ni yuko weak. Umeelewa? Kwa sababu kutoka kuamka. Umeelewa? Kwa hivyo nimeona tulifanye kwa utaalamu zaidi, kwa sababu baada ya kufanya usafi tumeweza kuona fursa zingine ambazo tungeweza kuzipresent kwa watu, kupata ideas tofauti tofauti. Sasa hivi kila mtu anahangaika kimaisha kwa kutoka kimaisha kwa sababu ya kupitia mitandao ya kijamii. Tumeona hiyo. Kwangu mimi nimelichukua hili kwa sababu ya wajasiriamali wadogo wadogo na watu wenye makampuni makubwa vile vile waweze kujitokeza kwa wingi ili kuweza kutangaza biashara yao kupitia hii kampeni ya usafi. Nimeona niweke vitu extra ili watu wasione kwamba Mheshimiwa mkuu wa mkoa alitoa kama amri. Hapana, usafi ni lazima. Usafi ni lazima. Kila mtu anatakiwa afanye usafi katika eneo lake husika. Naanza na mwili wako, sehemu unaolala, nyumbani na mazingira ambayo yanakuzunguka. Sasa kama mimi ni balozi, nimeona nilichukue hili kwa upana zaidi. Tutakuwa na wajasiriamali ambao watatangaza biashara zao, na mkuu wa mkoa pia ametupa hili kwa kutuaminisha kwa watu. Pia yeye nadhani itamjenga kwa kuona kwamba na vijana ambao wana maono ya mbali. Sisi tumeona kama ni fursa. Kwa hivyo tuko na Small Planet. Small Planet nilivyomuelezea ili jambo akalichukua kwa uzito mkubwa sana, kwa sababu pia na yeye ni mfanyabiashara, anaihudumia jamii. Umeelewa? Ndio maana umeona nimeungana na Small Planet, lakini kuna kampuni zingine zimejitokeza nyingi tu. Mtaziona hapo kesho zitakapoweka mabango yao. Ila huu sio mwanzo. I mean, huu sio mwisho. Huu ni mwanzo wa kuwaaminisha watu kwamba next time tutaendelea kufanya hili jambo, na msione kwamba tumefanya tu Tabata, tuko very flexible kushift sehemu tofauti tofauti. Pengine kesho mtatuona katika viwanja vya Biafra baada ya miezi fulani, pengine mtatuona labda tuko Mbagala. Yote ni jiji la Mheshimiwa Amos Makalla kwa kuhamasisha watu waweze kufanya usafi. Tutakuwa na burudani nyingi sana hapa kesho. Watu wataangalia mpira hapa hapa wa Simba na Yanga. Kwa hivyo wale wapinzani wawezi kujulikana na nini, wavae jezi zao Simba na Yanga. Pia vile vile kuna Liverpool usiku na Real Madrid. Kwa hiyo tutakuwepo hapa hapa Tabata. Ni